Afisi ya mtangulizi wake Amos Wako ilishutumiwa kwa kuzembea kuwachukulia hatua waliohusika na sakata kadhaa ambazo Kenya ilipoteza mabilioni ya fedha, mfano Goldenberg na Anglo Leasing. Githu Muigai anaelewa itabidi avae viatu vikubwa, na ndio ahadi aliyoitoa alipopigwa msasa na kamati ya bunge CIOC.
If you confirm my nomination, I would like to see my tenure in the office of the Attorney General as a short one, a short but active one, and I would like to see myself moving on with the rest of my career that may lie ahead, God willing. I have no reason, therefore, to use my 4-year stint there to soil my reputation, which I need to live off when I leave that office.
Mkuu wa sheria Amos Wako ni mmoja wa wale waliomkosoa Rais Kibaki mara ya kwanza alipomteua Githu Muigai kuchukua nafasi yake. Leo Muigai alisema hana kinyongo na Wako na kusisitiza akiidhinishwa na bunge hatakuwa bendera ya mrengo wowote wa kisiasa, mwongozo wake utakuwa sheria.
And I would like that when governments come, whichever government comes, whichever government leaves office, I would like to see that office as one that has become independent and one that is autonomous of politics.
Kuhusiana na swala la kurekebisha katiba, hasa kile kipengele cha idadi ya viti vya wanawake, Muigai alisema hatakuwa mwepesi wa kupigia debe urekebishaji huo, kwani hii itakuwa ni kurejesha nyuma hatua zilizopigwa za kupambana na ubaguzi wa jinsia. Githu Muigai aliteuliwa na Rais Kibaki siku ya Jumatano, na jina lake pamoja na la mkaguzi wa mahesabu ya serikali na msimamizi wa bajeti yatawasilishwa bungeni kuidhinishwa. Munira Mohammed, KTN Leo.